Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na haya yote niliyoanza kuyazungumza, nimefurahishwa pia na kauli mbinu ya kongamano hili. Mnataka kulipa taswira kongamano lenu katika dhana ya kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Hapa kuna dhana ya ushirikiano, kutuleta Watanzania wote pamoja, kama ni private sector, ni serikali, ni nani, tukutaneni pamoja, na mwisho wa siku tukijipanga sawa sawa, maamuzi ya mwelekeo wa taifa hili kutumia uchumi wa viwanda kama suluhisho la ukuzaji wa uchumi wa taifa, tutaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wadau hawa wote ambao mmewaleta, wakiwemo hao serikali, taasisi za serikali, taasisi binafsi za sekta binafsi, lakini zote zinazojikita kwenye mafunzo ya ufundi pamoja na waajiri, ninaamini kabisa mjadala wenu katika kongamano hili mwisho wa siku, pamoja na kuchochea ushirikiano wa wadau katika utoaji wa elimu ya ufundi stadi kwenye taifa letu, lakini vile vile mtapata fursa ya kuona ni kwa kiasi gani mmeweza kushika nafasi yenu sawa sawa katika kuchangia ukuaji wa uchumi nchini Tanzania. Ameeleza hapa mwenyekiti, profesa ameeleza vizuri sana kwamba ulimwenguni kote elimu na mafunzo ya ufundi ndiyo njia pekee inayoweza kutoa mchango mkubwa katika ujengaji wa uchumi. Lakini vile vile maendeleo ya viwanda na ustawi wa jamii haviwezi kwenda pasipo usimamizi bora kwenye elimu ya ufundi. Tutumie kongamano letu la leo kuwa jukwaa zuri kwa washiriki kutafakari ni kwa kiasi gani kila mmoja kwenye nafasi yake ameweza kutekeleza wajibu wake sawasawa wa dhana hii ya kutumia ufundi kama kichocheo endelevu cha ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Na ninasema hivi kwa sababu gani? Nchi yetu imepiga hatua za kiuchumi kwa kiasi kikubwa sana. Katika kipindi cha miaka kama mitano hivi iliyopita, tumeweza kuingia kwenye uchumi wa kati miaka mitano kabla ya malengo tuliyojiwekea kwenye mpango wa maendeleo wa taifa. Lakini katika kipindi hiki cha miaka mitano ambacho tumeweza kufika uchumi wa kati, mmeona ni kwa kiasi gani serikali lakini na wadau wengine wameweza kuibrandi nchi yetu katika mataifa mengi ulimwenguni kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya taifa. Tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo tunayo. Weza kujenga barabara za juu nyingi kuliko hata zilivyojenga wakati toka tumepata uhuru. Fanya maboresho makubwa kwenye sekta ya usafirishaji, ununuzi wa ndege, na tunajenga SGR. Lakini mmeona kwenye miundombinu kama ya umeme, na sasa hivi tunajenga bwawa kubwa sana la uzalishaji wa umeme kule Mwalimu Nyerere Dam huko Rufiji. Mmeona mabadiliko makubwa kwenye sekta ya afya, miundombinu mikubwa ya kutosha sana kwenye sekta ya afya, hospitali. Mmeona ubobezi mkubwa kwenye matibabu bingwa kabisa ambayo yanatolewa ndani ya nchi na vitu vingine vingi ambavyo sisi wote kama Watanzania tumeweza kuvishuhudia, na tunaendelea kuona serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaendelea kuweka mkazo katika maeneo hayo. Sasa kila ambacho kimeonekana katika maendeleo ya ukuaji wa uchumi katika miaka hii mitano Vyote vinashabihiana moja kwa moja na dhana ya teknolojia na ufundi. Leo tunataka kuingia kwenye mradi mwingine mkubwa wa kimkakati wa bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanzania. Sisi ni wadau muhimu sana kwenye mradi huo pia wa kimkakati. Na ndio maana nimeuliza hapo mwanzo, kongamano hili litakuwa ni nafasi na fursa pekee kwetu kuona tu sasa katika mazingira haya ambayo taifa letu limeweza kupiga hatua kubwa sana ya ukuaji wa uchumi. Kila mmoja akijiuliza hapa kwenye kongamano hili leo, ana mchango wowote wa moja kwa moja ama usio wa moja kwa moja katika kila kilichoendelea? Tuchukue hii miaka 5 tu ndani ya taifa na hiyo miaka 5 inayokuja, mchango wako katika ukuaji huu ukoje? Kuna mtu anaweza kweli akasimama hapa na akasema vizuri jambo hilo? Itoshe kongamano hili iwe ni sababu nyingine ya kurudisha mawazo yetu na mtizamo wetu pamoja. Kuna mahali tunapunguza mashirikiano, tuna mahali tunafanya makosa, tuna mahali tunaweza kujiimarisha vizuri. Kila haya yanayoendelea kwenye taifa hili ikawa ni jibu la kuweza kutusaidia sekta yetu sisi ya elimu na ufundi ikaweza kuwa ni mchango unaoonekana na kupimika kwa kiasi cha kutosha kwenye ukuaji wa uchumi wa taifa. Kwa naongea na management kabla sijaja hapa ndani. Wale Arab contractors wakimaliza kujenga bwawa la umeme pale Rufiji, nani atabaki akiwa na teknolojia na ufundi wa kawaida tu wa kumaintain ule mradi wetu pale? Mradi wa SGR kishamaliza kujenga, contractors wote wakiondoka, nani atabakia akiwa na uwezo wa kufanya hayo yanayoendelea kwa sasa? Kwenye hivi vyuo ambavyo tunavyo, kuna vyuo vilivyoamua kufanya specialization kwenye miradi hii ya mkakati ambayo itabakia hapa kwa miaka mingi. Kuna waliofikiri kuamua kufanya maamuzi hayo kwa sasa, iwe ni sisi serikali, iwe ni private sector. Naambiwa hapa vyuo ambavyo vinashughulika na masuala ya sayansi na teknolojia viko 92 against 154 vya biashara, 184 vya afya. Lakini miradi mikubwa yote ya kimkakati, component kubwa ni sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize, tuko watu wa serikali kwenye kongamano hili, private sector na kila mdau yuko hapa leo. Tukiondoka hapa, hebu hayo yawe ndio maswali ya kujiuliza. Mradi wetu wa bomba la mafuta huo unaokuja, asilimia kubwa ya bomba litajengwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tuna plumbers ambao wana teknolojia itakayotakiwa kwenye ule mradi leo, kesho na kesho kutwa, mradi ukishakamilika. Wanahitajika mafundi wenye sifa zipi? Nani amlete nani karibu, ni nani akutane na nani, nani azungumze na nani, ili tuweze kujipanga sawasawa kama nchi. Lakini na swali jingine tu la kawaida ambalo tunatakiwa kujiuliza, tumeendelea kuzalisha graduates wengi kutoka kwenye vyuo vyetu. Nani ana database ya hawa vijana? Wamejiajiri wapi? Wameajiriwa wapi? Na wanafanya nini? Kwenye soko tulilonalo, hawa wote tunaowatoa kwa sasa wanafiti huko kwenye hilo soko tulilonalo hapa nchini? Na kama wanafiti, kwa nini bado tuna tatizo la ajira ambalo kila mtu analia kwamba tatizo la ajira ni kubwa? Kwa nini ufundi huu ambao tunausimamia na baraza mnasimamia hatujaona kama ni suluhisho la tatizo la ajira kwa kiasi kikubwa tulilonalo? Waajiri wanasema nini? Hii product tunayoitoa huko kwa kina Dr. Mlimuka wanaridhishwa nayo? Na kama hawaridhishwi nayo, tatizo ni nini? Wapi tunakosea?
Nini kifanyike? Ninaamini kabisa ndugu zangu washiriki, haya yanaweza kuwa ni majibu yatakayopatikana kwenye kongamano hili. Sisi kama serikali na hasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ambao tumepewa dhamana ya kushughulikia masuala ya kazi, ajira, lakini na masuala ya vijana, tumefanya maamuzi ya kukaa kwa karibu na wenzetu wa Wizara ya Elimu ili tuzungumze kwa pamoja. Wizara ya Elimu wana kazi ya kufanya mapitio ya sera, lakini wafanya mapitio ya sera na sisi tuwe ni wadau wao wa karibu. Na kwa makusudi mazima, mwaka huu tumeamua kuanza kufanya tafiti kubwa mbili ambazo zinaweza zikatupa majibu ya haya maswali tunayojiuliza. Utafiti wa kwanza ambao tumeshaanza kuufanya ni kuangalia hali ya nguvu kazi tulionayo, Labor Force Survey. Tumeona ni lazima tufanye hiyo kazi, na tunaamini kabisa hiyo itatusaidia kujua ni asilimia ngapi ya vijana wetu ambao wamekuwa wakifundishwa ndani ya nchi wanaweza kuajirika kwenye soko la ajira tulilonalo, na kama hawaajiriki ni kwa nini. Lakini utafiti huo tunataka utuonyeshe ni sekta zipi zina fursa nyingi zaidi kwenye soko la ajira kuliko nyingine. Hizo zitatusaidia pia hata kufundisha ufundi uendane na mahitaji halisi yaliyoko ndani ya taifa na yanayotakiwa. Tusipofanya utafiti huo, nadhani tutashindwa kuendelea mbele. Lakini vile vile tutafanya utafiti mwingine wa hali ya rasilimali watu nchini, yani Manpower Survey. Hiyo nayo tumeanza kuitengenezea utaratibu na mwaka huu ni lazima tufanye. Na hiyo itatusaidia kuwafahamu Watanzania waliopo ndani ya nchi na walioko nje ya nchi wanafananaje na mahitaji tulionayo kwa sasa. Ofisi yetu imepewa dhamana ya kusimamia sheria ya ajira za wageni, vibali vya ajira za wageni nchini. Tumeanza kucollect data. Wawekezaji ni kwa nini wanataka watu wao wengi waingie nchini na kuja kufanya kazi, na wakati mwingine hivyo viwango vya ujuzi vya watu wanaowataka waingie nchini na Watanzania pia wanavyo viwango vinavyofanana na hivyo hivyo. Kuna shida gani? Lakini itatusaidia pia kujua ni maeneo yepi ujuzi huo sisi hatuna, na ndio maana wawekezaji wengi wanataka ujuzi huo upatikane kutoka nje ya taifa. Kwa hiyo tunakusanya hizo data zote. Mwisho wa siku tukishirikiana kwa pamoja, nadhani haya majibu tutayapata, na tutakapopanga mipango sasa ya mafunzo yetu ya ufundi hapa nchini yakiendana na tafiti hizi tunazozipata, tunaweza kuwa tumefanya jambo kubwa ambalo litatusaidia kuwa na maendeleo ya uchumi endelevu kwenye taifa letu.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida.
Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.